Maana baada ya stori nyingi sana kuendelea mitandaoni kuhusiana na mnyama TID, mzee Warioba Kigogo mwenyewe na issue ambayo imemkuta, hatimaye tumempata mwenyewe, na hii hapa ni exclusive kupitia AYO TV. Tutasikia baadhi ya vitu kuhusiana na mchongo mzima ambao ulikuwa umehappen today na tuweze kufahamu ukweli ukoje. Mnyama, kwanza pole mzee.
Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje binafsi?
Naendelea si vibaya sana, ingawa maumivu bado yapo.
Okay.
Especially kwenye jicho. Kwa sababu kuna kitu kama cha ncha hivi ndo alinichoma nacho, kwa hiyo there is a wound hapo. Kwa hiyo jicho saa nyingine kufunguka ni tatizo pia.
No. Pole sana. Na daktari amesema limeathirika kwa namna gani?
Daktari alinifanyia examination pale, akajaribu kuniambia nijaribu kusoma maandishi na herufi. Nikaona akaona naweza kusoma vizuri, kwa hiyo akanipa siku kama 3, akaniambia niende tena nionane na yeye ili angalie maendeleo yangu na painkiller za kutosha.
Okay. Pole, lakini swala la miwani au nini hajalizungumzia kwamba utaanza kutumia miwani sasa na nini?
Hapana, hajaniambia nitatumia miwani. Hii nimevaa tu kwa sababu sikutaka tu, I don't want people see me like this. Unajua imetokea ni accident. Hata mimi najisikia ni vibaya sana. I really disappoint my fans in one way or another, nimewaangusha. Sikutakiwa kureact vile hata kama jamaa ameniattack. Lakini ujue kwamba jamaa mwenyewe ana historia ya violence na alikuwa sio na bastola. Mimi bwana, my father used to tell me never let any other man beat you. Especially wewe uko na mikono yako na you have to be a man. Kanipiga bila sababu yote, kumkataa tu kwa sababu maneno tu, kumwambia tu mbona mimi sikuwa na violence. Lakini otherwise ameonyesha tu kwamba yeye ni notorious, yeye ni nani, yeye ni mbabe, labda yeye ni muuni, yeye labda ni jambazi, yeye ni nini. Lakini hakuna, mimi naishi na watu vizuri sana, nawasaidia watu kibao hapa mtaani. Lakini that's not what I deserve.
Okay.
Nataka mimi niishi vipi? Nitembee na mabodyguard kumi kumi mtaani kwangu?
Ni mtu hapa hapa mtaani pia.
Ni kijana namjua amehamia tu huku. Hana hata muda mrefu sana.
Na mlishawahi kuwa na tofauti labda?
Never. Akipita anasimama ananisalimia. Never. Basi tu ni disrespect, na watu wengine wameamua kama wameamua kudharau tu kuku mtu unajua ana ile inferiority complex yake mwenyewe tu, yani the way you talk, the way you tell them things, wanakuchukuliaje sijui. I don't know.
Okay. Na labda wengine wakawa wanahusisha labda huenda ni kwa sababu mlikuwa wote mmekunywa pombe mkajibizana vibaya na nini, ukaenda getini kwake kufanya vurugu.
Hapana, sikufanya getting kwake vurugu. Hapana kabisa. Hapo sehemu tunayokaa ambayo napita kuchukua snacks asubuhi tukishatoka kwenye mambo yetu, au vipi bwana? Tumetoka huko kwenye ma performance nini, we have one on one pale, tuna stop by, tunachukua snacks, tukapiga tena moja moja. In fact kweli tulikuwa tumelewa, lakini si it's not necessarily like you have to fight ukilewa. Mimi jamaa ameonyesha tu ni dharau ya kunipiga na kunidhalilisha mbele ya watu, sikukubali. I'm a man, I have to fight back. Sikia na bastola, si ndio hapo amenipiga sana, amenipiga sio na kitu gani kimenitoboa. Sikia na kuchukua bastola, so I had to run away. Nikakimbia, lakini walikuwa ni wawili. Kwa hiyo sikupigana na mtu mmoja, nilipigana na watu wawili.
Changia.
Wamenichangia, so it was unfair.
Umefungua case maybe.
Yeah, nimefika pale polisi nikafungua kesi, nikapewa wanaita PF3, nikaenda hospitali. Nashukuru Mungu, madaktari walivyoniona vile I was bleeding all over, t-shirt yangu imeloa damu. Nikapata huduma, nikarudi. Ndio hivyo, I'm still around. Na kesho niko na performance yangu pale 4040. Show itaendelea kama kawaida tu. Itaendelea kama kawaida, niko sawa.
Jamaa ameshakamatwa.
Lakini jamaa nasikia amesepa, amekimbia. Hawa watu wana vimeo vingi sana. Anajitafutia tu matatizo, unajua. Mtu una vimeo kibao. Unataka kujionyesha wewe ni nani for nothing. Lakini tutapambana.
Anyway, issue nyingine ambayo watu ni ile caption yako iliwashtua, walikuja wakarudi wakaona issue jambazi, wakahisi labda umepolwa baadhi ya mali, wengine wakaihusisha labda pia umefandi, wakiona kidogo una shine unaongelewa, labda ni mtu alikuwa na jealous, huenda akatumwa na mtu kuhusiana na muziki.
Tutapambana. Hao ni watu wa kila siku tu wana jealous na mimi. Yaani hapo sehemu hata sikai sana. Nimepita tu mara moja, lakini wanaonekana tu kwamba labda they really need to put me down. Yaani nijisikie niko down. Hiyo ndio tatizo. Mtu anataka kukuangusha tu. Na kati tunatakiwa tusapotiane kama vijana ili tuweze kufikia lengo letu. Lakini kuishi kimatabaka, kuishi kijealous, kuteleana vibaya, alafu mtu mwenyewe hufanyi kitu chochote cha maana, wewe unafanya crime, unafanya vitu ambavyo havipendezi na jamii. Unataka kujiona wewe you're on top of the law. Hilo ni tatizo.